Kijiji cha Gahaleni, kaunti ya Malindi, wanamtaka Rais William Ruto pamoja na wahisani kuwasaidia kulipa bili za hospitali ya milioni 1.2. Hatua hiyo wanasema itawawezesha kuchukua mwili wa ndugu yao aliyefariki katika hospitali hiyo. Marehemu Elina Oyongo alifariki kutokana na ugonjwa wa saratani pamoja na magonjwa mengine. Shadrack Kareria na taarifa hiyo.
Elizabeth Karisa, mamake marehemu, amesema kuwa hospitali ya Pandya inayodai kima cha shilingi milioni 1.2 ili wapatie mwili wa ndugu yao akauzike.
Alishikwa na ugonjwa, na ule ugonjwa akapelekwa hospitali, ikashinda ile hospitali kule.
Marehemu Alina Oyongo alifariki katika hospitali hiyo baada ya kulazwa akiwa na ugonjwa wa saratani pamoja na magonjwa mengine. Juhudi za familia hiyo kutafuta pesa hizo zimeambulia patupu, kwani wamekuwa wakitegemea mchango kutoka kwa jamaa na marafiki.
Ila damu yake Yesu.
Hatua ambayo mamake marehemu anasema kuwa imewezesha kupata shilingi 100,000 pekee. Hofu ya familia hiyo ni kuwa bili hiyo inaendelea kuongezeka kila uchao kwa asilimia 3.
Sahihi tunashika wiki ya pili na nyumbani hakuna chochote. Ugonjwa wake umegharimu pesa nyingi, na sahihi kwa ufupi hatuna chochote cha kuweza kuenda kulipa.
Selina Oyongo ambaye ni dadake marehemu amesema kuwa familia hiyo iliuza takriban kila kitu katika boma lao wakati marehemu alikuwa akitibiwa.
Tumeuza vitu vyote lakini hatukufaulu, maana baada ya operation tulikuja tukagundua pia alikuwa na saratani. Alipotolewa sampuli alionekana ana saratani, maana alifanywa operation mara mbili, na hiyo saratani imemkula muda mrefu mpaka sasa. Tumeuza kila kitu, hakuna kitu. Na huyu mwenyewe alikuwa ni hafanyi kazi, alikuwa ni single, anaishi nyumbani, aliretire kazi kitambo.
Hatua ya kutafuta msaada kutoka kwa viongozi wa kisiasa pia imegonga mwamba. Familia hiyo sasa ikimtaka Rais William Ruto pamoja na wahisani wengine kuwasaidia.
Msaada kwa serikali yenu inisaidie. Sina la kufanya lolote, sikuwa nataka usaidie, maana huyu ako hospitali angojea pesa. Pesa na mimi sina, lakini namuomba mnisaidie katika wema wangu, ninasumbuka.
Tunaendelea kuchanga lakini hatujafikia kiwango cha kwamba tutafikisha hii milioni 1, kwa sababu saa hii watu maisha yao ni magumu. Hata tukija kuchanga pesa jioni hatuwezi hata tukafikisha hata 5,000.
Shadrack Kareria, Look Up TV.